Kuna siku moja bwana, huo ni mfano wangu mwenyewe au niwache tu? Au niwache. Sasa kuna siku moja nimepewa nyepesi nyepesi kwamba ninaenda kupelekewa promotion. Nimeandaliwa promotion. Na hiyo promotion ilikuwa ni kubwa na kulikuwa kuna competition. Sasa muda wa kazi nikasema nichomoke mara moja niende nikajipongeze. Nikaenda kachukua kiroba, nikachukua na coca nikamix. Kumbe kuna kajamaa kamekaa kananiangalia. Kale kajamaa kamekaa kananiangalia, kanasema aha. Akaenda kuita mtu anayetakiwa kunipa promotion. Akasema una mtu ambaye unataka kumpa promotion. Yule. Sasa mimi sielewi mchongo unapoendelea, mimi nimekaa zako tu. Alafu yule jamaa naye sio msalabu akaja akanusa. Akawa ni yenyewe. Yaani ndo kesho natakiwa nitangaze kwenye hiyo promotion. Nikashangaa wanaandika barua ya kunipa hela zangu zote. Jamani, toka promotion wanasema andika chochote unachodai. Wakanipa clearance form nianze kusainisha. Nipite kila sehemu kama kuna chochote nadai. Na promotion ndo ikafa siku hiyo hiyo na hapo hapo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wamekaa wenyewe, kazi yao ni kuhakikisha wanaandaa mtego kwa ajili yako, na wanahakikisha huo mtego wanauandaa kwa siri, wewe mwenyewe usijue. Leo tutaenda kujifunza somo ambalo nimelipa title ya kutegua mitego ya kiroho under the inspiration of Holy Spirit. Kitu cha kwanza ambacho lazima ufahamu kama mwamini, katika ulimwengu wa roho kuna mitego. Ni kitu ambacho kipo kabisa cha kibiblia. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufahamu, tunapozungumza mitego ya kiroho, mitego ya kiroho maana yake nini? Mitego ya kiroho ni nguvu ya kiroho ambayo inatoka upande wa nguvu za giza. Na lengo ya hii nguvu ya kiroho ni kumkamata mtu na kumzuia asisogee kwa namna yoyote kuelekea kwenye kusudi lake. Na mitego inapokuja kwenye maisha ya mtu, mitego ina tabia ya kuiba amani ya moyo ya mtu. Na kitu ambacho adui anakitafuta kupitia mitego, anatafuta kukuweka under control ya utawala wake. Ni nguvu ya kiroho ambayo inatoka upande wa nguvu za giza. Na hii nguvu ya kiroho imelenga katika kumkamata na kumzuia mtu asisogee kuelekea kwenye kusudi lake. Lakini pia nimesema mitego ina tabia ya kuiba amani ya moyo. Na kitu ambacho wanakitafuta kupitia mitego ya kiroho, wanatafuta kukuweka chini ya utawala wa nguvu za giza. Nataka nikutolee mfano mfupi tu. Mtu anapoweka mtego ili amuinde nguruwe pori. Kwa mfano anaweza kutolea mtego wa nyavu kwa mfano. Yule nguruwe anakimbia anakimbia, afu ile nyavu inaenda inamnasa. Ikiisha mnasa ile nyavu, hawezi kusogea mbele, hawezi kurudi nyuma. Na ambaye anakuwa ameshikilia hatima, destiny ya yule nguruwe pori ni yule aliyetega mtego. Anaweza akaamua amchinje au afanye chochote anachotaka kumfanya. Kwa katika ulimwengu wa roho, hicho kitu pia upande wa nguvu za giza, hasa hasa wachawi na waganga na mizimu, inapenda kufanya kazi na kitu ambacho naita mitego ya kiroho. Na watahakikisha usiamini kabisa kama kuna mitego ya kiroho. Lakini kadri tunavyozidi kujifunza, you will understand kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mitego ya kiroho. Na kwa nini inaitwa mitego? Kwa sababu inaitwa mitego, inafanyika kwa siri. Wewe unadhania ndege anapowekewa mchele aende kwenye mtego? Mtego ungekuwa ni wazi, anajua mtego angeenda. Maana yake mtego ndani yake umebeba hila ya kumtengenezea mtu mazingira kuhakikisha ananasa katika ule mtego. Wanahakikisha wanamwekea yule ndege mchele, ndege anaona mchele, lakini nyuma ya mchele kuna mtego umewekwa. Mtego wowote unapotegwa katika ulimwengu wa roho, wanakuwekea kitu ambacho kuvutia. Wanakuwekea kitu ambacho ukikitazama kwa macho ya nyama huwezi kuona dalili ya mtego. Lakini mtu ambaye ana macho ya kiroho na Roho Mtakatifu akamfungua macho yake, ni rahisi sana kuona mtego. Lakini bila uwezo wa Roho Mtakatifu kufungua macho yako ya kiroho, huwezi kuona mtego. Na hii mitego ambayo inazungumza mitego ya kiroho, ipo mitego ya aina mbalimbali. Kuna mtu mmoja akaniambia ujue bwana, akaniambia baba, ombea sana, lakini nataka nikwambie ukweli. Akasema I want to tell you the truth. Akaniambia bwana, mimi, ananiambia sasa yeye, anasema akianza kufanikiwa lazima amletee wanawake watano au wanne. Anasema atalukaluka, atalukaluka, lazima anase kwa mmoja. Anasema bwana, nikinasa kwa mmoja, anasema naanza kuota ndoto za chekechea. Anasema naanza kuota ndoto nimekamatwa niko kwenye cage. Anasema naanza kuota vitu ambavyo nilishavivuka, naanza kuviota tena. Akaniambia ujue baba, mimi nakusumbua, lakini hiyo ndo siri sasa mimi nakufunulia. Akaniambia kwa hiyo huyu jamaa walikuwa wanamwacha kwenye vingine vyote, lakini wanatengeneza dhambi kupitia wanawake. Na hii dhambi inapokuja haiji kama ya kawaida, inakuja kwa namna ya mtego. Akiingia tu Anaanza moja. Ulikuwa unaenda taratibu, unaenda taratibu, kazi uliyoifanya miaka 10 inakaribia kufanikiwa, wanakurudisha kwa ndege ulikotokea. Akasema nimewashtukia. Akasema na ndivyo jua hiki kitu. Akasema nikaanza kupractice, nikaanza kukiombea. Anasema na nilivyofanikiwa, anasema nimeanza kuona changes kwenye kila eneo la maisha yangu. Kwa hivi vitu vipo na ni real kabisa. Na hata nyoka alipokuwa anaenda katika bustani ya Eden, alienda kwa namna ya kujificha, na alienda kwa namna ya kuficha mtego alioutega. Wao walikuwa wanaona tunda, lakini nyoka alikuwa anaona mauti kwenye ile tunda. Nasema ameliangalia apple linavutia, akasema ili linafaa kwa kula. Akala, alipokula wamenasa kwenye mtego. Sasa nataka nikwambie, mtego wowote unaokuja katika maisha yako hauji kwa njia ya rahisi ambayo unaweza ukaiona. Unamhitaji Roho Mtakatifu aweze kufungua macho yako ili uweze kuona mtego. Mpaka tunamaliza hili somo na tunapoendelea hili somo, kila mtu atajua mtego umewekwa sehemu gani. Wakati tunaomba, tunafunga, mpaka pastor anatoka jasho, kumbe kuna kamtego amekuwekea kule. Ukienda tukinasa unaanza moja tena. Unajua mitego inaweza ikasababisha uwe church tourist. Unahama kanisa moja unaenda kanisa jingine. Sasa lile kanisa halina upako lile. Lile kanisa hamna nguvu za Mungu. Unakimbia, unaenda kanisa lingine. Kanisa lingine tena nalo unahama. Kanisa lingine nalo unahama, kumbe wanakuwekea mitego. Naomba tufungue Zaburi ya 140 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi.
Huyu anayezungumza hii kauli ni Daudi. Daudi ni mtu ambaye alipigana vita za kila aina. Daudi ni mtu ambaye alikuwa na maadui wengi. Daudi ni mtu ambaye hadi mtoto wake mwenyewe kumzaa Absalom alitaka kumpindua. Kwa hiyo Daudi anaweza kuwa mfano mzuri sana wa kutuelezea mitego inavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kitu cha kwanza anachokizungumza Daudi, anasema wenye kiburi wamenifichia mtego, mtego na kamba. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu kuhusu mtego, mtego wowote wa kiroho lazima kuwepo kuna nguvu ambayo inaandaa mtego kwa ajili yako. Daudi amezungumza, amesema hawa wenye kiburi, amegundua ni watu wenye kiburi ndio walioandaa mtego katika ulimwengu wa roho. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na mtego, lazima lipo kundi ambalo linaandaa mtego. Obvious, ili kundi lazima liwe pale. Wakati wewe haujui, wakati wewe umelala, wakati unasema amina huku unavuta shuka, kuna kundi limekaa kikao linaandaa mtego katika ulimwengu wa roho. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Na hii mitego inatofautiana. Kuna mitego ambayo inaandaliwa na wachawi, kuna mitego inaandaliwa na waganga, kuna mitego inaandaliwa na mizimu, kuna mitego inaandaliwa falme na mamlaka, kuna mitego inaandaliwa na wakuu wa giza, kuna mitego inaandaliwa na majeshi ya mapepo wabaya. Kuna siku moja bwana, huo ni mfano wangu mwenyewe au niwache tu? Au niwache. Sasa kuna siku moja nimepewa nyepesi nyepesi kwamba ninaenda kupelekewa promotion. Nimeandaliwa promotion. Na hiyo promotion ilikuwa ni kubwa na kulikuwa kuna competition. Sasa muda wa kazi nikasema nichomoke mara moja niende nikajipongeze. Nikaenda kachukua kiroba, nikachukua na coca nikamix. Kumbe kuna kajamaa kamekaa kananiangalia. Kale kajamaa kamekaa kananiangalia, kanasema ha. Akaenda kuita mtu anayetakiwa kunipa promotion. Akasema una mtu ambaye unataka kumpa promotion yule. Sasa mimi sielewi mchongo unapoendelea, mimi nimekaa zako tu. Alafu yule jamaa naye sio msalabu, akaja akanusa. Akawa ni yenyewe. Yaani ndo kesho natakiwa nitangaze kwa hiyo promotion. Nikashangaa wanaandika barua ya kunipa hela zangu zote. Jamani, toka promotion wanasema andika chochote unachodai. Wakanipa clearance form nianze kusainisha. Nipite kila sehemu kama kuna chochote nadai. Na promotion ndo ikafa siku hiyo hiyo na hapo hapo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wamekaa wenyewe, kazi yao ni kuhakikisha wanaandaa mtego kwa ajili yako, na wanahakikisha huo mtego wanauandaa kwa siri, wewe mwenyewe usijue. Kwa hiyo mimi promotion ikafa pale pale na kazi nikapoteza siku hiyo hiyo. Wakaniaga na kuniaga, wakaniambia goodbye. Na alikuwa ananipenda kweli huyo bosi, lakini akasema kwa tabia hii, na ni muda mrefu, nikasema ngoja nivumilie saizi nisinywe, kipindi hicho bado sijaokoka. Yaani siku hiyo tu, yani ndo siku hiyo hiyo. Hey, haya mambo haya jamani. Yaani ndo siku hiyo hiyo habari imekwisha pale pale. Alafu yule jamaa aliyekuwa ananifuatilia ndo yeye akakaa kwenye kile kiti. Nikasema jamani mbaya huyu.
Alafu alikuwa ni rafiki yangu kweli kweli, rafiki yangu wa kushibana. Nikaona amekaa pale kule kiti. Ananiambia bwana mdogo nikutafutia ajira. Anazunguka tu kule kiti hivi. Sasa Mungu anamuona. Kwa hiyo Daudi anaeleza katika mtego wowote kuna watu ambao wanajipanga kwa ajili ya kutengeneza mtego bila wewe kujua. Na huo mtego wanautengeneza kwa siri. Naomba nisomee hapo, anasema wamenifichia.
Wamenifichia mtego na kamba.
Manake Daudi anachoeleza anasema kwa macho ya nyama huo mtego hauwezi ukauona. Anasema umefichwa. Tego yote ya kiroho inafanya kazi kwa siri kawaida. Inahitaji sana macho ya Roho Mtakatifu ili uweze kujua ni mtego gani ambao umetega katika maisha yako. Roho Mtakatifu asipokufunua macho, lazima utanasa katika mtego. Kwa sifa ya pili, sifa ya kwanza lazima kuwepo kuna kundi ambalo linatega mtego. Sifa ya pili, mtego wowote hauji kwa kuonekana. Mtego wowote lazima ufichwe kwa siri isivyo kawaida, ili yule anayetegea wasiuone ule mtego. Walinitegea mtego na kutolea mfano wa pili. Kwa hiyo hata nikutolea wewe usije ukalalamika, kwa sababu mtumishi anatolea watu na mwenyewe nimejitolea. Huu wa pili najitolea mwenyewe. Yaani ilibakia kidogo niingie kwenye mtego wa ndoa. Yaani bila maombi kuna sehemu ningejichanganya. Sijui kama ningekuwa na shandalai hapo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtego aliotaka nitegee, sijui kama ningekuwa na shandalai. Ungekuja na nalia tu hapo nimelala madhabahuni, ungesema mtumishi anabubujika, kumbe na yangu napitia. Yaani ashukuriwe Roho Mtakatifu, bakia chupu chupu. Maana huko, yani huko ningeingia ingekuwa ndo lifetime commitment, ni permanent. Mtego wowote unaokuja kwenye maisha ya mtu, wanahakikisha yule anayetegewa mtego kwa namna yoyote hawezi akajua kama kuna mtego umetegwa. Wanahakikisha kabisa kwa namna yoyote hawezi kujua kama umetegewa mtego. Lakini naomba unisomee mbele kitu anachokizungumza.
Wametandika wavu kando ya njia.
Anasema mtego wowote ambao adui anautega atahakikisha anatega katika mapito yako. Maana yake wanapozungumza njia ni mapito. Ya kwanza nimesema lazima liwepo kundi ambalo linatega mtego. Ya pili nimesema mtego wowote hauji kwa kuonekana, unakuja kwa siri. Ya tatu nasema mtego wowote unaotegwa kwenye maisha ya mtu wanatega katika njia unaotakiwa kupita. Hawategi kwenye sehemu nyingine, wanahakikisha katika njia ile ile unaotakiwa kupita ndio wanaweka mtego. Anasema wameweka wavu kando ya njia. Maana yake walikuwa wanajua kabisa njia ya Daudi, mapito ya Daudi ni haya. Ili tuweze kummaliza Daudi, tunatakiwa kutega mtego kwenye njia anayotakiwa kupita. Kwa mtu kama ameitwa kuwa mtumishi, mitego itayokuwa inakuja ni inahusiana na utumishi. Mtu ameitwa kuwa mfanyabiashara, mitego inayokuja haiwezi katoka nje ya kusudi. Inakuja kulingana na kitu ambayo mtu ameitiwa. Kama umeitwa kuwa kiongozi, itakuja mitego inayolingana na uongozi. Kuna mtu mmoja akaniambia, bwana, kuna hela ilikuja. Akasema hiyo hela ni tamu mtumishi. Na akuniambia baada ya Roho Mtakatifu kunifunulia. Akaniambia, mtumishi, niombee, wamenionea kazini. Sasa mimi nikaanza kumuuliza Roho Mtakatifu, huyu amemwonea kazini au kuna kitu? Roho Mtakatifu akanifunulia hadi amount aliyochukua kazini. Yaani kuna mtu alikuja, yule mtu alikuja akampa amount. Ile hiyo amount ilikuwa ni mtego. Alipopokea tu ile fedha, akafukuzwa kazi, akafunguliwa na kesi. Sio tu wanasema hatukuachi mpaka tukufunge. Wanaambia hatukuachi mpaka tukufunge. Bora ufukuzwe kazi. Wanasema hatukuachi mpaka tukufunge, umekula hela zetu. Manake walijua kabisa kulingana na keria alionayo. Yeye ni mhasibu. Mhasibu, Bwana Yesu asifiwe. Umeona, yeye ni mhasibu. Akasema huyu mhasibu tunatakiwa kushughulika naye kwenye eneo la fedha, kwenye njia yake alikoitiwa. Kwa ule mtego ukaja kwenye ile ile karia anaofanya kazi. Wakahakikisha wanaleta mtego kwa njia ya fedha, kwa sababu ni mhasibu, anatakiwa kucheza na mahesabu ya kampuni. Wakaleta zile fedha. Walipoleta zile fedha wakamkamata, wakamnyang'anya fedha na wanaanza kumshtaki. Hata hela zenyewe ajala. Sasa mimi alipokuja ananiambia, mtumishi wamenionea, wewe niombee, wananionea mimi. Nikamwambia kweli? Roho Mtakatifu akanifunulia, nikamwambia kuna 1 2 3. Akaniambia yani ni kweli kabisa. Kwa hiyo Daudi anazungumza kitu cha tatu ambacho kinahusiana na mtego. Mtego wowote unakuja kwenye njia ambayo mtu anatakiwa kupita. Kama umeitwa kuwa mtumishi, mtego utakuja kwenye njia ya utumishi. Kama umeitwa kuwa mke wa nabii, mtego utakuja kwenye hiyo njia. Kama umeitwa kuwa aposto, mtego utakuja ambao unaendana na maaposto. Yaani kuna mitego inashughulika na maaposto, kuna mitego inashughulika na maprofeti. Yenyewe haina shida. Yaani inatafuta tu maaposto. Mtu akisikia tu amejiita aposto, wanatafuta, wanasema yuko wapi huyo? Wanaanza kuleta mitego. Kuna mtu mmoja alienda kuombewa na mtumishi wa Mungu mmoja. Yeye ni mtumishi. Akaletwa mtu ambaye ameparalyze, amekaa kwenye wheelchair. Jamaa asimuulize Roho Mtakatifu, akaenda akabandika mikono. Alipobandika mkono, kesho yake ndo akakaa kwenye wheelchair. Alafu yule jamaa akasimama. Yaani yule alikuja ni mchawi kama mparalyze.
Lakini amejikamafreji, tunaita kujikamafreji. Anasema atabobandika tu mkono ili linahamia kwake. Kwa jamaa kaenda tu, hey, out. Anashuhudia muujiza, kumbe muujiza umehamia kwake. Kesho wanashangaa yuko kwenye wheelchair. Anashangaa wiki imepita. Anashangaa mwezi umepita. Anashangaa miezi miwili, anashangaa miezi mitatu. Ikabidi mpaka ndugu zake wamsafirishe aende nje kwa huyo mtumishi kwenda kuwekewa mkono. Na yule mtumishi alipomuona ndo akafunguliwa akasema, ninakuona katika ulimwengu wa roho kuna mtu ulimwombea na huyo mtu alikuja kwa namna ya kichawi. Ulipomwekea tu mkono ule ugonjwa ukahamia kwake. Kwa hiyo mitego yoyote inakuja katika njia, haitoki nje ya njia. Inakuja katika njia. Watahakikisha wanaileta katika njia ambayo unatakiwa kupita. Muulize jirani yako, wewe ni njia gani unaotakiwa kupita? Atajua mwenyewe anapokutana navyo. Lakini kingine naomba nisome tena mstari.
Wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi.
Anasema amwekea matanzi. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu kuhusu mtego. Mtego una tabia ya kusubiria muda ufike. Nitakuonesha kabisa kwenye Biblia. Mtego unaweza ukategwa miaka 3 kabla. Unaweza ukategwa miaka 5 kabla. Wanaweza wakasema huyu miaka 10 ijayo lazima aumwe kansa. Wanaweza wakasema miaka 5 ijayo lazima aumwe kansa. Hiyo kansa wanaanza kuitega mapema. Ndio maana kuna watu Roho Mtakatifu anawafunulia. Unashangaa unapata encounter ya maono au ndoto. Labda unaota unaumwa, alafu unaona siku zinaenda hicho kitu hakitokei. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakufunulia kitu kilichopo mbeleni kama mtego, ambacho anakufunulia wewe kwa sababu anakupenda, unatakiwa kukiombea kabla hakijatokea. Sasa nataka twende tukaangalie mfano wa kibiblia namna ambavyo mitego inaweza ikafanya kazi. Tutaenda kuangalia watu watatu. Tutaenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Shimei, tutaenda kumwangalia Daudi na tutaenda kumwangalia Solomoni. Basi naomba ufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 43. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 43.
Neno la Mungu linasema, tena mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote. Kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidroni, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Ikawa miaka mitatu ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huko Gathi. Shimei akaondoka, akatandika punda wake, akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi. Naye Sulemani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena. Basi mfalme akatuma watu, akamwita Shimei akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema, siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa? Nawe ukaniambia, neno hili nililolisikia ni jema. Mbona basi hukukishika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza?
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 36 taratibu. Tuanze kuangalia kwa habari ya Shimei. Lakini kabla hajaingia kuangalia, kuna kitu ambacho nataka ufahamu. Shimei alikuwa ni Mbenjamini, anatokea kabila la Benjamini. Na Shimei kuna kitu alikifanya kwenye maisha ya Daudi. Kuna kipindi Daudi alikuwa mtoto wake Absalom anataka kupindua ufalme.
Na alipokuwa anataka kupindua ufalme, kuna kipindi Daudi pamoja na watu wake wakawa wanavuka kijito cha Kidron. Walipokuwa wanavuka wakakutana na Shimei. Shimei akaanza kumtukana Daudi, akaanza kumlaani. Alipoanza kumlaani Daudi, watumishi wake wakamwambia tuondoke na kichwa cha huyu Shimei. Akamwambia mwacheni, wala haina shida. Kwa hiyo wakamwacha Shimei. Lakini Daudi akumsamehe Shimei. Kwa hiyo Daudi kabla hajafa, akati anaacha ufalme kwa Solomoni, akamuita Solomoni. Akamwambia kuna mtu 1 2 3 anaitwa Shimei, alifanya hivi na hivi na hivi, ninaomba umtende kwa akili. Kwa katika huu mtego, waliokuwa wanatega mtego walikuwa ni watu wawili, alikuwepo Daudi na alikuwepo Solomoni. Walikuwa wanatega mtego wa mauti kwa Shimei. Lakini kumbuka nimekwambia, mtego wowote unapotegwa, anayetegewa mtego kujua kama kuna mtego. Kwa hiyo Shimei hakuwa yuko aware kama kuna mtego ambao unategwa kwenye maisha yake. Na wenyewe walikuwa wanatafuta kuhakikisha wanaondoa uhai wa Shimei. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wawili, Daudi pamoja na Solomoni, wanapanga kwa ajili ya kummaliza Shimei. Lakini Shimei hajui kama kuna mpango unaendelea katika ulimwengu wa roho. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, yoyote ambaye anakaa vikao kwa ajili ya kutegea mitego, kuanzia sasa nasambaratisha vikao vyao. Nasambaratisha vikao vyao. Yoyote anaandaa mtego kwa ajili ya kumaliza, ninasambaratisha vikao vyao. Kama ni wachawi nasambaratisha, kama ni waganga nasambaratisha, kama ni mizimu nasambaratisha, kama ni falme na mamlaka nasambaratisha, majeshi ya mapepo mabaya nasambaratisha, popote walipokuwa giza nasambaratisha. Nasema hakuna mtego utaonasa katika jina la Yesu. Kila mitego imeteguliwa, kila vikao vimevurugwa katika jina la Yesu. Walikuwa wanakaa wanaweka mitego. Neno la Mungu linasema Solomoni akatuma watu waende kumuita Shimei. Na walipotuma watu waende kumuita Shimei, sasa nataka uelewe story nyuma, ili tutapoanza kuelezea hapa uelewe kitu ambacho kilikuwepo nyuma ya story. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee sasa huo mstari wa 36.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 36. Tena mfalme akatuma watu akamwita Shimei, akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote.
Umeona mtego wa Shimei unavyokuja, unakuja kama divine appointment. Hata ingekuwa wewe unaambiwa rais anakuita, unaenda Ikulu, alafu unafika kule anakwambia utajenga nyumba Dar es Salaam. To you, kwako wewe ni kama opportunity, ni fursa ambayo imetoka. Mfalme amenipa sehemu ya kujenga nyumba na ameniambia nikae Yerusalemu. Kwa hiyo kuna mitego ambayo ikija kwa mtu inakuwa imefichwa, inakuja kama fursa. Lakini katikati ya hiyo fursa kuna mtego ambao umetegwa kwa siri. Unaweza ukacheka kwa habari ya Shimei alivyokubali kukaa Yerusalemu, alivyokubali kujenga nyumba Yerusalemu. Kwake ilikuwa ni privilege. Kwake aliona kabisa Solomoni kwamba huyu mtu ni mkarimu, amenipa eneo la kujenga na ameniambia nijenge nyumba nisitoke Yerusalemu. Kwa hiyo mtego, watu wanaokutegea mtego inaweza kuwa unaona kwa jicho la tofauti. Shimei alikuwa akimwangalia Solomoni, anamuona ni mfalme wa nchi, anamuona ni potential, ni mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kuvusha maisha yake. Lakini katika ulimwengu wa roho, Solomoni ni mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kumtegea mtego wa mauti. Kuna mtu ambaye yupo kwako, ukimwangalia unamwona ni rafiki, lakini kumbe ametumwa na wachawi kuja kutegea mtego. Kuna mtu ukimwangalia unamwona ni rafiki, unamwona ni ndugu, kumbe ametumwa kuja kutegea uganga. Hawa watu wakija, hauwezi ukazijua sura zao kwa namna ya mwili. You need the Holy Spirit kuweza kufunulia huyu ni mtu wa namna gani. Usifurahie peke yake kutana na mfalme, unatakiwa kufurahia Mungu anakuambia nini kuhusiana na huyo mfalme. Kabla hujaengage kwenye chochote, hakikisha unamuuliza Mungu kwenye hao watu waliokuzunguka. Muulize Mungu, hawa watu ulioniletea, yupi ambaye ana nia njema? Yupi ambaye ana dhamiri njema? Yupi ambaye ni mtu sahihi kwangu kwa ajili ya kunivusha? Mungu atakufunulia. Lakini watu wengi tumekuwa tukiingia, mtu akija kwa sababu ni mfalme, unamwona namna alipo potential, unasema huyu ameletwa na divine appointment, huyu lazima anivushe. Lakini kumbe nyuma ya Solomoni kulikuwa kuna mtego wa mauti ambao umeandaliwa kwa ajili ya Shimei. Na Shimei alipokuwa anaongea na Solomoni, anamuona ni is a potential person, anaona ni opportunity ambayo amepewa na mfalme. Manake sisi believers Tunatakiwa kwenda mbali. Mtu yoyote anayekuja katika maisha yetu inabidi tumuulize Roho Mtakatifu, huyu mtu ana ajenda gani katika maisha yangu? Huyu mtu ametumwa kufanya nini katika maisha yangu? Ni kipi ambacho Mungu unataka nikijue kuhusiana na huyu mtu ambacho sikijui? Ni kipi? Nifunulie. Utaona vitu ambavyo hata ukutarajia, utashangaa. Hiyo ni kanuni ya kwanza namna kushughulika na mitego ya kiroho. Ndio maana watu wengi ambao wanakusanya watu wengi, hawa ndio watu ambao ni rahisi sana kukamatwa na mitego mingi, kwa sababu wanakuwa ni watu wanaokusanya tu watu, hawamuulizi Mungu, wanakusanya watu. Namna wanavyozidi kukusanya watu ndio namna ambavyo mitego inaongezeka. Wanasema kuna rafiki mmoja ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Hawasemi wako wengi, yupo mmoja. Jinsi unavyozidi kuongeza watu ndio jinsi ambavyo unazidi kuongeza risk ya kuwekewa mitego katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Shimei ameitwa, amefika, anaambiwa utajenga nyumba Yerusalemu. Na unaweza kuta Solomoni alimpa hata hela ya kujenga nyumba. Unaweza kuta alimpa hata kiwanja. Akamwambia hamna shida, wewe jenga hapa kaa. Lakini kuna kitu anakitafuta kwa Shimei. Sio kila anayekuchekea anatafuta jema katika maisha yako. Kuna watu unacheka nao mchana, usiku anaenda kuloga. Kuna watu unacheka nao asubuhi, usiku anaenda kwa mganga. Kuna watu unacheka nao usiku wanatembea na kaniki. Wanaliita jina lako, wanaita tu nafsi yako. We need to understand the spiritual principles. Unajua unaweza kuona, mimi kuna sehemu nilienda nikafika, kuna mtu akaniambia huyu mtu ananitambulisha kwa huyo mtu, ananiambia huyu mtu ni daktari. Mimi nilipomwangalia yule mtu nikaona katika ulimwengu wa roho amevaa nguo za kiganga. Ni mganga wa kienyeji ambaye yuko hospitali amejikamafrage. Ukienda pale anakupa portion ya cancer, anakupa portion ya vidonda vya tumbo, anakupa portion ya fibroid, anakupa kila taarifa mbaya anayoitaka anakupa tu. My eyes open, na nilipomwangalia nikaona kabisa amevaa nguo za kiganga, lakini ni daktari, anafanya kazi kama daktari lakini ni mganga. Maana yake hata popote unapoenda, hata kama unaenda hospitali, hata kama unaenda kwenye huduma yoyote, you need to pray. Unatakiwa uombe, mwambie Mungu nioneshe ni daktari yupi ambaye ni sahihi, nioneshe ni nesi yupi ambaye ni sahihi, nioneshe ni hospitali ipi ambayo natakiwa kwenda. Usiende kama mtu ambaye yuko blind. You need to pray. Sio kila taarifa ya magonjwa watu waliopokea ni kweli wagonjwa. Kuna watu wengine wamekutana na waganga, kuna watu wengine wamekutana na wachawi. Kwa hiyo Solomoni anapokutana na Shimei, Shimei yuko excited kwamba this is an opportunity. Nimepewa opportunity ya kujenga, acha nijenge Yerusalemu, nikae Yerusalemu. Nataka unisomee huo mstari uone kuna kitu ambacho mitego inafanya katika ulimwengu wa roho. Kingine cha kwanza, inatumia watu ambao huwezi kuamini kama hao watu wanatumika. Wanakuja kwa kujicamouflage, sura zao zimefichwa. Naomba nisomee.
Tena mfalme akatuma watu akamwita Shimei, akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote.
Umeona? Neno la Mungu linasema wala usitoke humo kwenda mahali popote. Kuna mitego ambayo inawekwa katika maisha ya mtu. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna mitego ambayo inawekwa katika maisha ya mtu, inahakikisha huyo mtu anakaa kwenye eneo moja, inahakikisha huyo mtu anakaa kwenye level moja. Siku huyo mtu atapotaka avuke kwenye hiyo level kwenda level nyingine, hiyo mitego ndio inafyatuka. Kuna mitego haina shida as long umeamua kuwa single, wala haina shida. Kuna mitego haina shida kama uongezi biashara yako ikawa kubwa, wala haina shida. Siku utaposema nimechoka usingo, ndio utajua kama kuna mitego au haipo. Huyu jamaa aliruhusiwa kukaa Yerusalemu, lakini hatakiwi kutoka nje ya Yerusalemu. Maana yake mtego wake wa mauti ulikuwa umekaa anapotaka kuvuka kutoka nje ya Yerusalemu. Akitoka tu Yerusalemu, huo mtego umemvaa, anakuwa executed, mauti inakuwa juu yake. Kwa hiyo kuna watu unaweza ukasema hauna mitego ni kwa sababu umekaa level moja. Kuna watu unaweza ukasema sina vita kabisa, hakuna mitego wanaonitegea kwa sababu umekaa level moja. Kuna sehemu ukiingia ukitikisa, wanaona huyu mtu kuna sehemu ana penetrate, kuna sehemu anapenya, hebu ngojea tufanye jambo. Kwa hiyo kuna mitego imekaa inasubiria tu mtu atakapovuka mipaka. Hii ni mitego ambayo imewekwa kwa ajili ya kumwekea mtu limitation. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu akiwa na maisha ya kiwango cha chini, afya yake iko nzuri, lakini siku atakapoanza kuingiza hizo dola 500,000, 600,000, unashangaa mara kisukari. Maana yake mtego wake upo anapovuka level kwenda level nyingine. Akiwa the same level no problem, hakuna shida. Lakini atavovuka kwenda level nyingine ndo vita inaanza. Unashangaa mtu hata alikuwa ana pressure, alipopata hela tu anaambiwa una pressure. Umepata hela tu anaambiwa una kisukari, hutakiwi kula nyama, hutakiwi kula poko. Sasa unaanzeje jamani? Eti hutakiwi kula poko, hutakiwi kula kuku wa kuchoma jamani, na una hela. Sasa unakula nini? Na wanakupa maelekezo, wewe utakuwa unakula hivi. Utakuwa unakula hivi. Unakula vitu ambavyo havina ladha. Bwana Yesu asifiwe. Na hela ipo.
Sasa hiyo hela unaitumia kwa nini? Kwa hiyo kuna mitego ambayo inasubiria mtu wakati anapovuka kwenda kwenye level nyingine, ndio hiyo mitego inashughulika na maisha ya mtu. Mimi walivyoniona nataka niingie leo, nimekupa mfano mingi sana ya kwangu. Kwa hiyo hautalalamika nikitoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyoanza kupiga piga fire, kuna kipindi nilikuwa napiga fire, nafunga siku nyingi za kutosha, nakaa nyumbani napiga fire, wakasema aka jamaa kameokoka juzi afu kanapiga fire, subiri. Wakatengeneza stroke. Na shaka napiga fire, mkono unatikisika, unafanya fanya hivi. Hii kitu gani tena hiki jamani? Nini hiki kimeanza? Mara naona vision. Nimekaa nimepata stroke. Siwezi kufanya chochote. Babangu wa kiroho kuna siku alikuwa na ibada ya prophetic service, akaniambia ninaona kuna level ambao unatakiwa kuvuka kwenye utumishi, level kubwa. Lakini kuna nguvu ambayo imeandaa stroke. Babu kaandaa stroke. Akina babu, mizimu ya babu. Kuna mzimu wa babu akina Mpoli huko aliandaa stroke. Ameandaa ka stroke, ka portion ka stroke. Yaani nilishughulika nayo hiyo miezi 6, inanitesa tu. Inataka kuja, nikipambana inakimbia. Au niachie, inataka kuja tena, nikipambana inakimbia. Yaani kupambana kila siku. Ninapambana inakimbia. Nikizubai inarudi tena, inataka kunipiga. Siku moja ikanitwanga, nilikuwa niko sebledi, ikanitwanga. Nikapelekwa ICU, walijua nimekufa. Nimekaa pale nimelala kita. Inawezekana Yesu alifanya muujiza wa kwanza kwangu. Inawezekana nilifufuliwa. Nimelala pale kitandani nashangaa napata nguvu nainuka. Mpaka madaktari wanashangaa, sema huyu jamaa si alizima huyu. Alikuwa anaondoka ameamkaje? Naenda kiupande upande, kiupande upande, mpaka ikakaa sawa. Nimepona, bado inakuja tena. Inakuja nikipambana inakimbia. Nikasema sasa ni mapambano mwanzo mpaka mwisho kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho ukilegea tu anakumaliza. Kila siku ni mapambano, hakuna kukata tamaa katika jina la Yesu. Eti wanaitishia wanaileta tena, yani kama zile dalili zinaanza, nikasema nakataa. Ni moto tu, nawasha moto muda wote, ni moto. Kaacha wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unapitia hofu. Wewe sio wa kwanza. Kuna watu wamekutana na viposhen. Kuna wengine wanapozungumza hivi wanaelewa. Na ile stroke iliandaliwa ni kwa sababu nilikuwa naenda kwenye level nyingine ya utumishi. Nilikuwa ndo nimeanza kukulia kwenye maisha ya wokovu. Nikawa nachochea, wanajua kabisa huyu anavuka anaenda kwenye level nyingine. Kwa ili tumalize tunatakiwa tushughulike naye mapema kabla hajafika hiyo level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mitego katika ulimwengu wa roho ambayo imetegwa kwenye majira ambayo mtu anatakiwa kuvuka. Wenyewe wala hawana shida. Ukikaa kwenye level moja wala hamna hataki. Lakini siku utapotaka kuvuka unashangaa hataki zinaongezeka. Kuna hataki zingine zikija ni indicator kwako ya kwamba kuna level nyingine unaenda. Na Mungu alijua aka jamaa bila kutrain faith, alijua bila kumtrain faith huyu jamaa atafeli huko mbele. Ngoja ni mtrain kwa vitendo. Stroke inakuwa kama inakuja kuja hivi, unaiona dalili kabisa, ndio inaanza, ndio inaanza, ndio inaanza, ndio inaanza. Ukipambana inakimbia miezi 6, hata usiku usingizi upati. Sasa hiki kitu gani jamani? Hawakuachii nguvu za giza mpaka utapoamua mwenyewe kuwa na mamlaka na kupambana. Naomba nisomee mstari wa pili.
Mstari wa 37. Kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidroni, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe.
Umeona, jamaa anatakiwa kukaa Yerusalemu, atakiwi kuvuka kwenye kijito cha Kidron. Akivuka tu kwenda kwenye kijito cha Kidron, mauti, mtego wa mauti umekaa mbele yake. Hiyo ni mauti ambayo ilikuwa inajifunua pale anapovuka kwenda level nyingine. Na anamwambia kabisa, hakika siku utayovuka kijito cha Kidron ndio siku ambayo utajua kama mauti ipo. Ukiendelea kukaa Yerusalemu wala hautajua kama mauti ipo. Siku utavovuka kijito cha Kidron, utavoenda kwenye level nyingine, ndio utajua kwamba kuna roho ya mauti. Na ukitaka kufuatilia, fuatilia kwenye trendi za familia. Kuna mtu mmoja aliniambia familia yao watu wakianza kustawi tu kwenye eneo la uchumi wanakufa. Naambia watu wakianza kustawi kwenye eneo la uchumi tu wanapata magonjwa. Watu wakianza kustawi kwenye eneo la uchumi inatokea kitu cha ajabu tu, watu wanapotea. Kuna mtu mmoja akaniambia, anasema kuna mtu mmoja, huyo bibi alikuwa ananielezea kwa habari ya mume wake, ambaye huyo mume wake alikufa, huyo bibi akiwa kijana, alikuwa kama na miaka 20. Anasema mume wake kipindi hicho, miaka hiyo, alikuwa promoted kuwa director, kuwa mkurugenzi. Anasema baada ya kuwa promoted kuwa director, anasema siku anarudi nyumbani akaona kama mdudu ameingia tu kwenye jicho, akapotelea kwenye jicho. Akawa analalamika, anasema kuna mdudu, kuna mdudu, kuna mdudu. Mke wake anamwangalia, ambaye ndio huyo bibi, anaangalia aoni mdudu. Akashangaa ghafla kazidiwa, kafa. The same day aliyopandishwa cheo ndo the same day ameanguka na kulala kitandani.
Amekufa. Manake huyu alikuwa anaruhusiwa kukaa kwenye level zingine, lakini ule mtego ulikuwa hauruhusu huyu mtu kwenda kwenye level ya udirector. Alikuwa anatakiwa kuishia kwenye level zingine. Anasema mdudu tu alikuwa kama anapita anaingia jichoni, akapotelea huko ndani. Alipotelea ndani wakaangalia, akapuliza. Si unajua wanapuliza, wanafunua jicho, wanapuliza, hamna kinachotoka. Wakashangaa baadaye amezidiwa, amelala kitandani, amekufa. Ile nafasi akapewa mtu mwingine. Ndio hiki ambacho Solomoni anamwambia Shimei, anamwambia siku utakavovuka kijito cha Kidron ndio siku ambayo utakufa. Na nataka nikuoneshe Shimei alikaa Yerusalemu miaka 3 bila kutoka Yerusalemu. Alikaa miaka 3, mtego umenyamaza kimya. Ukikaa under limitation, kuna mitego ambayo inanyamaza kimya, wala huwezi kuona dalili yake, wala huwezi kuona vita, inanyamaza kimya hiyo mitego. Shimei alikaa miaka 3 Yerusalemu bila kutoka. Alipokaa miaka 3, baada ya kutaka kutoka, mauti ikainuka juu yake. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 38. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi.
Neno la Mungu linasema Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi akiogopa kiapo. Manake kitu ambacho alikifanya kingine Mfalme Solomoni, alimuingiza Shimei kwenye kitu kinachoita kiapo na agano. Yeye mwenyewe alitamka kwa maneno ya kinywa chake kukubali lile agano. Kuna mitego katika ulimwengu wa roho ambayo inatumia kiapo na agano kumuingiza mtu kwenye mitego. Siku ulivyotamka kwa kinywa chako mwenyewe ndio siku ambayo ukaingia kwenye huo mtego. Siku ulivyosema mimi sidhani kama nitafanikiwa, siku hiyo ndio ulipoingia kwenye mtego. Walitumia kinywa chako kuweka kiapo. Siku ulivyosema haya madeni hayataisha, ndio hiyo hiyo siku wakakuingiza kwenye kiapo kupitia kinywa chako. Siku ulivyosema mimi kujenga sitaweza, siku hiyo hiyo wakakuingiza kwenye kiapo. Siku ulivyosema sitaoa, sitaolewa, ndio siku hiyo hiyo wakakuingiza kwenye kiapo. Naomba unisomee huo mstari tena. Utakuwa makini sana maneno unayotamka.
Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako.
Kama alivyosema mfalme ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Anasema neno hili ni jema. Nimekwambia mtego wowote ukija kwenye maisha ya mtu unakuja kama neno jema. Unaona kabisa ni neno jema. Shimei anasema anafurahia, anaona ni opportunity, anaona ni fursa. Anasema neno hili ni neno jema. Ndoa hii ni ndoa njema. Kazi hii ni kazi njema. Biashara hii ni biashara njema. Kumbe ndani ya hiyo biashara kuna mtego umewekwa. Kuna mmoja akaniambia, akasema mtumishi wa Mungu amekuja na huyo dada. Anamwambia hivi unapomwona huyu hapa, kabla hatujaoana alikuwa anasema baba, anainama na anapiga hivi magoti. Anasema baba, anapeleka maji huko amepiga magoti. Basi anasema baada ya kuoana, kuna siku moja alimrukia kichwa. Hey, jamaa kwa mimi network ikakata kwa zakalala chini. Akaniambia usimuone hivyo, huyu ana nguvu isiyo ya kawaida. Kuna siku amenikata kichwa cha pua mpaka pua imeenda upande. Kabla hajaingia kwenye ndoa, kuna mtego anatengeneza. Anaona ni neno jema, anapiga magoti, anasema nimekuletea maji ya kunywa. Anasema amen. Nimekuletea hiki. Anafurahia jamaa, anasema mimi ndo mimi bwana. Si unajua na ule mstari ambao wanaume tunasimamia, mimi kichwa. Anasema huyu anafaa, mimi nitakuwa kichwa. Pelekea maji. Siku hiyo amefokafoka tu kidogo, kammendea jamaa chali. Na akamwambia hiyo ni trailer. Ukitaka unijue mimi ni nani, mimi ndo mwenyewe. Jamaa alipigwa trailer alikata network. Mitego ni hatari sana. Anasema anaona neno jema, kumbe hajui kilichopo kule ndani kule. Kuna kina mama ni mashujaa. Unakuta baba ameamka asubuhi kucha zimepita, unamuuliza nini? Ah, ni bati tu. Bati wapi? Kwa hiyo Shimei anaambiwa kwa habari ya mtego, anasema hili neno ni jema kabisa. Mtego wote unapokuja kwenye maisha ya mtu unakuja kama neno jema, hauwezi ukaona ubaya wake, ila utapoingia ndani ya hilo jambo ndio utajua kuna ubaya. Na kilichomponza Shimei, Akaapa kwa kiapo akasema nitafanya kama asemavyo mfalme. Kwa hiyo kuna mitego, lile neno unaosema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, wanaelewa kwamba kuna mitego ambayo lazima wewe utamke ili ukamatwe. Usipotamka hawezi kukukamata. Hii ndio mitego ambayo inatumia maagano na inatumia viapo. Wanatafuta namna yoyote kuhakikisha kuna namna utatamka tu. Ukitamka unakuwa umeseal the deal. Ndio maana chunga sana maneno gani ambayo unajitamkia. Ndio maana kuna wengine mateso na matatizo unaopitia ni kwa sababu wazazi wako kuna maneno walitamka wakiwa na uchungu, wakiwa wamechoka, wakiwa wamekata tamaa. Na unashangaa hivyo vitu, yale maagano yanakufuata mpaka wewe. Unashangaa vile viapo vinakufuata mpaka wewe. Kwa sababu wakati mwingine haya matamko na haya maagano ni generational, yanatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kuna wengine wakaenda huko kwenye mizimu, wakafanya ibada, wakaulizwa, wakasema yoyote atayeokoka awe maskini. Walitamka hilo tamko. Unashangaa kila mtu aliyempokea Yesu kwenye familia maisha hayaendi. Kumbe kuna watu walikaa wakaingia agano kwa niaba yako. Shimei akatamka kwa maneno ya kinywa chake, akasema neno hili ni jema sana. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu afungue macho yako ya kiroho uone undani wa jambo. Nasema Mungu afungue macho yako ya kiroho, kila jambo litalokuja mbele yako uone undani wa jambo. Nasema utaona undani wa jambo. Nasema utaona undani wa jambo. Macho yako ya kiroho yafunguliwe katika jina la Yesu. Ninakataa kukosea katika jina la Yesu. Ninakataa kukosea katika jina la Yesu. Ninasema utaona undani wa jambo. Ninasema utaona undani wa jambo katika jina la Yesu Kristo. Shimei hakuona ndani, aliona nje na akaingia agano na kiapo. Naomba nisome mstari unaofuata.
Ikawa miaka mitatu ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huko Gathi.
Umeona? Yaani hao jamaa watumishi wanatumika. Mwenzao ameambiwa asitoke Yerusalemu. Akitoka Yerusalemu atakufa. Jamaa wamekimbia watumishi wake. Neno la Mungu linasema ikawa baada ya kukaa miaka mitatu. Nimekwambia mtego una tabia ya kusubiria. Unaweza ukasubiria miaka 10, wakaweka ugonjwa wakasubiria miaka 10. Wanaweza wakaweka ugonjwa wakasubiria miaka 5. Wanaweza wakaweka chochote wakasubiria hata miaka 6 au 7. Wanasubiria ule muda ufike ili hicho kitu kitokee. Neno la Mungu linasema baada ya miaka 3 kupita, kuna watumishi wa Shimei ambao walikimbia wakaenda Gath kwa mfalme Akishi. Hao jamaa inawezekana walikuwa ni wabeba hazina. Unaweza kuta ni wahasibu. Jamaa asingetoka nje ya Yerusalemu. Unajua kabisa kuna kifo unatoka. Watakuwa ni wahasibu. Bwana Yesu asifiwe. Wahasibu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbona tunadaba sana wahasibu? Unaweza kuta hao jamaa ndo walikuwa wamebeba hela. Shimei anajua hao jamaa wana mzigo wote na wametoka nje ya Yerusalemu. Anasema lazima nifuate hii hela. Na asijue kama kuna kiapo ambacho kinamsubiria atoke nje ya Yerusalemu. Nataka nikwambie mtego wowote wa kiroho una tabia ya kutumia watu waliotengenezwa kwa ajili ya kupeleka kwenye mtego. Mtego wowote wa kiroho una tabia ya kutumia watu waliotengenezwa kwa ajili ya kupeleka kwenye mtego. Wakitaka wakutengenezee HIV, watahakikisha wanatafuta mtu mwenye HIV ili wakuconnect. Nguvu za giza zenyewe zina connect, zina divine appointment, wana connect. Wakitaka wakutafutie mtu ambaye kwao ndoa hazikai, wanakutafutia mtu wa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo mitego katika ulimwengu wa roho ina system ya kutengeneza hadi mfumo wa watu kwenye maisha ya watu. Na hao watu wanapokuja kwako, hawai watu wa kawaida, wanakuwa ni watu ambao ni maagent, wamekuwa designed kwa ajili ya kupeleka kwenye mtego wako. Hao watumishi wa Shimei ni watu ambao walikuwa wamekuwa designed kwa ajili ya kumdrive Shimei kuhakikisha anaingia kwenye mtego wa mauti. Shimei angekuwa na macho ya kiroho asingewafuata wale watu, angewaacha, angetuma watu wengine wawafuate wawalete. Lakini kwa sababu jamaa wanatumika, Shimei ikabidi atoke nje ya Yerusalemu. Jamaa alipotoka tu nje ya Yerusalemu, akawa amevunja agano na kiapo alichoapishwa na Mfalme Solomon. Kilichokuwa kinatafutwa kwenye maisha ya Shimei, wanatafuta mauti. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, yoyote aliyepangwa kuja kwa ajili ya kupeleka kwenye mtego, ninamuondoa katika maisha yako katika jina la Yesu. Nasema yoyote aliyepangwa kwa ajili ya kupeleka kwenye mtego, ninamuondoa katika jina la Yesu. Ninawaondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninawaondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninawaondoa katika maisha yako katika jina la Yesu. Ninawaondoa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa ndo pale nasema mtu ameletwa kupeleka kwenye mtego, afu sema ila nampenda.
Sasa unapenda mtego au unapenda mtu? Na Roho Mtakatifu akufunulia sema umeletewa huyo mtu, mimi nampenda. Mtego unaweza kwa kuficha hata, yani ukaona tu upendo, hauoni mtego. Mimi nampenda. Mtego huo, unampenda mtego? Hey. Unapenda mtego? Hey, shauri yako. Yaani mtego unakuja kwa namna asili. Kuna watu ambao ukiwaangalia hauwezi ukadhania kwa namna yoyote huyo anaweza kutumika kunipeleka kwenye mtego. Lakini ndo kumbe ndo mtu ambaye ameletwa kwa ajili ya kudrive kuhakikisha unafika kwenye mtego. Ukijua hii kanuni ya kiroho utajua namna ya kuassociate na watu kwenye maisha yako. Utakuwa very careful namna ya kuassociate na watu. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi na mchawi. Mchawi ndio mshauri wake. Kwa hiyo anamloga afu anamshauri, anamloga afu anamshauri. Usiku anamloga, anamloga afu anamshauri. Akasema bwana, yule rafiki yangu nampenda sana. Mimi nilikuja kuomba nikamwambia bwana, huyu mtu kuna changamoto, anahitaji kufunguliwa, ana witchcraft ambayo imempossess. Anahitaji kufunguliwa. Ananiambia, yani ndo mshauri wangu, wewe pastor unaongea nini? Ndo mshauri wangu. Baada ya kuomba akalipuka. Kumbe anapewaga hadi vitafunwa na mchawi. Mchawi ndo anampokea, anampa chai. Na yeye mwenyewe ajui, afu ameokoka. Ajui. Anampa chai, anampa vitafunwa. Sasa yani katika mtu anayenipenda ni huyu. Ni yeye. Na akasema kila kinachofanyika, nilipokuwa namuombea, kila kinachofanyika wanasema inahakikisha kitu cha kwanza yule mchawi anaambiwa ili ajue cha kufanya kingine. Kwa hiyo wanaongeza portion. Wakipiga portion dogo, wakiona haitoshi anaenda amwambia bwana, jana nimekutana na hiki. Sasa subiri, wala ina shida na kuombea. Mchawi anaambia namuombea. Anaenda anaongeza double portion. Wachawi nao ni double portion. Anapiga kifurushi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu hawasemi amina? Ni maombi yangu Mungu akufungue macho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 40 tumalizie hapo.
Mstari wa 40. Shimei akaondoka, akatandika punda wake, akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi.
Naomba nisomee na mstari wa 41.
Mstari wa 41. Naye Sulemani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena.
Umeona? Yaani hawa watu wanaotega mtego, kitu cha kwanza kingine ambacho unatakiwa ufahamu, mauti ya Shimei ilikuwepo Gathi. Siku anakanyaga Gathi ndo mauti ilikuwa iko pale. Kuna mitego ambayo inakuwa imetegwa kwenye maeneo, na wachawi na waganga wako strategic. Wanaweza wakatega ajali, wanatega kabisa barabara fulani, wanajua barabara unaopita. Wanasubiria siku utapokanyaga kwenye ile eneo, ndo siku ambapo mauti inainuka. Kwa Shimei, kwa watu wengine Gathi ni mji wa kawaida, lakini kwa Shimei Gathi ni mji uliobeba mauti kwake. Yeye anaona kabisa anachoenda kufanya Gathi ni kitu kizuri, lakini ndani ya kukanyaga Gathi kuna mauti inamsubiria. Ndio maana ni vizuri sana kabla hujaenda sehemu yoyote, jifunze kujiombea. Jifunze kutamka matamko. Usiamke tu asubuhi unaamka unaendesha gari unaenda kazini. Usiamke tu asubuhi unaamka unawasha gari unaenda kwenye biashara. Jifunze kuomba, kuandaa safari yako kabla hujaenda. Iamuru asubuhi yako, itamkie asubuhi yako, itamkie siku yako, tamkia mwezi wako, tamkia mwaka wako. Kabla hujaingia tamka neno. Wangapi huwa wanafanya hivyo? Mmekuwa waaminifu. Kuna watu wamesema tu kweli, ngoja tuwe waaminifu. Kweli hatufanyagi hivyo. Kuanzia leo utaanza kufanya hivyo. Iumbe siku yako katika maombi. Build your day in prayer. Itengeneze kwa kuomba kwamba Mungu, ninaamka asubuhi ya leo, siku yangu itakuwa ni siku ya mafanikio, itakuwa ni siku ya afya. Ninakataa magonjwa, ninakataa ajali, ninakataa mashambulizi. Itakuwa ni siku ya amani, ninakataa kulia, nakataa majonzi. Ukiamka asubuhi, kitu ulichokitamka ndicho utachoki experience. Kwa hiyo Shimei ameamka anaenda Gathi. Anaenda Gathi, kumbe Gathi kuna mauti imebebwa. Unaweza kukuta Gathi yako ni Dubai. Unasema siku nataka niende Dubai, kumbe wametega kaajali ka ndege. Wametega huo ajali ya basi. Unasema sasa ndo safari yangu ya kwanza kwenda China, kumbe kuna kitu wametega huko. Wanasubiria tu utapofika China. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kitu chochote ambacho utamshirikisha na kukiomba kabla atakufunulia. Lakini usipomshirikisha naye ananyamaza kimya. Ila wakati mwingine anaweza akakufunulia na akakuonesha, lakini sio mara zote. Roho Mtakatifu naye anapenda kushirikishwa.
Neno la Mungu linasema Solomoni akaambiwa. Manake hawa watu wanaotega mitego, hizi nguvu ambazo zinatega mitego zinakuwa zinatumia kitu naita monitoring spirit. Wanamfuatilia huyo mtu. Yeye Shimei alijiona yuko peke yake, alijiona yuko huru akiwa Yerusalemu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna macho yanamtazama Shimei kokote anakoenda. Siku alivyotoka, neno la Mungu linasema Solomoni akaambiwa. Walienda kumwambia Solomoni ni nani? Maana yake Solomoni aliasaini watu wa kumwangalia Shimei kokote anakoenda. Kuna watu hivi sasa ninapozungumza, ukijiangalia unajiona uko peke yako. Ukijiangalia unajiona kila unachofanya hakuna anayekutazama. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna macho ambayo yanakumonita kila unakoenda. You need to be very careful. Kwa hiyo Shimei anaenda zake katandika punda, anaenda zake anaingia Gath, jamaa kaambiwa. Jamaa alipoambiwa akasema kamuiteni tena. Kama ndivyo muita mara ya kwanza, kamuiteni tena. Wakamu-execute. Walipomu-execute, neno la Mungu linasema kiti cha Solomoni kikaimarika. Kiti cha enzi cha Solomoni kikaimarika. Leo ni maombi yangu, tunaenda kuomba kutegua kila mitego ambayo tumetegewa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima inasuke katika jina la Yesu. Nasema lazima inasuke katika jina la Yesu. Hakuna mtego utaosalia katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.